SYV.
Kwa majina mimi ninaitwa Petro Haule, ni afisa utalii wilaya ya Chunya. Kwa kazi yangu kubwa ni kuitangaza wilaya hii ya Chunya, kwani wilaya hii tokea kuanzishwa kwake imekuwa ni wilaya ambayo ina vivutio vingi. Kwanza tukianza na kivutio kikubwa ambacho kinaweza ikawaleta wageni wa ndani na wa nje, tuna vitalu vya uwindaji wa kitalii. Uwindaji wa kitalii ambao unafanywa kila mwaka kuanzia mwezi wa 7 hadi ule wa 12. Sasa hapa wageni huwa wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya uwindaji, na maeneo yanayotumika kwa ajili ya uwindaji tuna eneo la Kambikatoto, pia tuna eneo la Mafyeko. Haya ni maeneo makubwa ambayo wageni huwa wanafika kila mwaka na kufanya uwindaji. Sasa kule kuna wanyama wa kutosha, kuna simba, kuna viboko, kuna nyati, kuna ngiri, kuna sebo, kuna palahala na wengine wengi ambao wanapatikana maeneo mengine nchini Tanzania. Kingine tuna eneo la ufugaji wa nyuki linalofahamika kwa jina la Kipembawe. Kipembawe ni eneo maarufu sana ambalo limekuwepo muda mrefu na nyuki huwa zilikuwa zikifugwa pale, na mpaka sasa kuna mizinga mingi kwenye ule msitu wa hifadhi ya Kipembawe. Kwa hiyo hili ni eneo pia ni muhimu sana ambao wageni wanaweza wakafika na kuja kujiangalia, kujionea wenyewe shughuli za ufugaji wa nyuki zinafanyikaje. Pamoja na hilo kuna pango la Kipembawe. Hili pango lilimeza watoto miaka ya nyuma. Watoto walikuwa takriban wawili, walikuwa maeneo yale, walikuwa ndani ya hilo pango, lakini baadaye ilitokea sintofahamu, wakawa wamemezwa na lile pango. Kwa hiyo wageni wanaweza kaja na kuangalia lile pango. Pamoja na hayo tuna uoto wa asili mzuri. Kuna miti mingi mizuri ya tofauti ambayo wageni wanaweza kafika na kufanya tafiti, wanaweza kafika na kufanya uvunaji wa mbao, wanaweza kafika na kufanya shughuli nyingi zaidi ndani ya ile misitu. Na pamoja na hayo tuna jengo la makumbusho ambalo lipo Chunya. Jengo hili la makumbusho lina vitu vingi. Kuna wanyama, kuna aina mbalimbali za wanyama unaweza ukazipata pale kama nyati, taarifa zake zote unaweza kuzipata pale kwenye ile jengo. Kuna tembo, unaweza ukaelezwa tembo yukoje, maisha yake, wanapatikana pale kwenye ile jengo la makumbusho na mambo mengine mbalimbali ya kihistoria. Pamoja na hayo pia tuna mto mzuri, mto mzuri wa kuvutia, mto Lupa. Huu umeanza mbali, umeanzia Lupa unaishia Ziwa Rukwa. Mto huu ukiuangalia unapendeza, una kona kona nyingi nzuri ambazo ukikaa sehemu ukiangalia we mwenyewe utafurahi. Pamoja na hayo tuna majengo ya kihistoria. Wilaya ya Chunya ina majengo mengi mengi ya kihistoria tangu enzi za ukoloni. Ukianza na jengo kule Kipembawe, kuna shule zilikuwa zimejengwa pale. Ukianza kusoma kule unakuja kumalizia Chunya mjini enzi za ukoloni, ambazo hizo shule zilitambulika kama middle school. Shule hii iko pale Chunya Kati. Zile shule zilikuwa zinaitwa middle school kwa enzi hizo za nyuma. Kwa hiyo majengo haya yana historia kubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni kuja na kutalii, kuangalia historia mbalimbali, wilaya ya Chunya ilikaliwa na watu gani na shughuli gani zilikuwa zinafanyika kipindi hicho mpaka sasa. Pamoja na yote, tunapenda kutoa fursa ya uwekezaji kwa wageni kutoka nje. Tunatakiwa kuwa na mahoteli makubwa, maeneo ambako vivutio vya utalii vinapatikana. Tunatakiwa kuwa na mambo mengi mengi sana, na kwani sisi kwa sasa tutafanya uboreshaji wa barabara kuelekea maeneo hayo ya vivutio vya utalii. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wageni wa ndani na wa nje kufika na kutalii wilaya ya Chunya. Wilaya yetu ni wilaya salama, wilaya yenye utulivu, Wilaya inayofikika kwa urahisi. Kuna barabara ya lami kutoka mkoa wa Mbeya mpaka hapa, utafika bila shida na utapata malazi sahihi na chakula cha kutosha na kizuri. Karibuni sana wilaya ya Chunya.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.